Litukuzwe, ubarikiwe katika jina la Yesu. E shujaa wa Bwana Yesu, endelea kujitambua na kuona kuwa ushujaa katika Bwana ili kuendelea kuziangusha kazi za adui kwa jina la Yesu, amen. Baba, asante tena kwa siku nyingine. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo, uweza na nguvu zako zinazotuwezesha. Ninaomba mkono wako hodari wenye nguvu ukatuinue tena, ukatusaidie katika siku hii kwa mambo yote tuweze kukutumikia katika jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu tufunulie na maandiko tupate kuelewa. Naomba baraka zako na nuru yako katika nafsi, katika akili zetu kila sana, kila wakati. Asante Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, katika jina lako Yesu tuwezeshe. Ninaomba utakaso, utusamehe, ututakase kwa damu yako sote, watakase watu wako na neema yako Mungu wa neema ikatawale. Ninaomba kwa jina la Yesu, uweza wako uwe nasi kila mmoja mmoja mahali pote, kwa Roho Mtakatifu, amen. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Karibu tena, tuendelee. Tuna ujumbe huu muhimu ambao unapata sehemu yake ya pili, kazi moja kubwa na ya muhimu duniani. Na sasa tuone tena kwamba maana ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, maana ya kuyafanya mapenzi ya Mungu ni kuyaacha mapenzi yetu yote ili tumsikilize Mungu peke yake. Maana ya kuyafanya mapenzi ya Mungu ni kuyaacha mapenzi yetu sisi yote, tunayaweka pembeni, tunamsikiliza Mungu peke yake. Kazi moja kubwa ya muhimu duniani. Na nirudie kidogo pale Yesu anasema katika Marko 3:20 35, Marko 3:35, Marko 3:35, kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Yesu anaonyesha, Yesu anafunua jambo hili wazi juu ya kufanya mapenzi ya Mungu, kazi ya Mungu, kwamba yeyote ambaye, kwa maana yeyote ambaye atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yake, ndiye rafiki yake. Mtu yeyote anayekubali kuyafanya mapenzi ya Mungu na kuyaacha ya kwake, Yesu anasema huyo ndiye rafiki yake, huyo ndiye wa karibu yake, huyo ndiye ndugu kwake, huyo ndiye wa uzao wake, uzao wa Yesu Kristo, uzao wa Mungu mwenyewe, uzao wa kipekee uliokuja si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Roho, kwa mapenzi ya damu ya Yesu, kwa mapenzi, kwa upendo wa Mungu peke yake mwenyewe. Basi tunaendelea kuona maana ya kuyafanya mapenzi ya Mungu ni nini? Ni kuyaacha mapenzi yetu yote yakae pembeni. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 2 na mpaka ule wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari ni ule wa 2 na wa 3. Anasema hivi: tangu sasa, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kuyatenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, isiyo halali, ibada ya sanamu isiyo halali. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Huu ni ujumbe kwa kanisa, ni ujumbe kwa watu ambao wanatii na kukubali kuamua kumfuata Bwana Yesu. Sasa wanapata maelekezo au wanaambiwa kwamba kuanzia sasa, maanake kuna maisha mengine walikuwa nayo alafu sasa kimekuja kitu kingine, au wamekuja maisha, kupokea maisha mengine, wameyapokea maisha mengine, msimu mwingine, nyakati nyingine. Kwa hiyo tangu sasa, kuanzia sasa, pale mtu anapomjua Kristo, pale mtu anapomjua Mungu wa kweli, pale mtu anapoingia kwenye maisha ya wokovu, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, maisha ya kale yamepita, maisha mapya yamekuja sasa. Kwa hiyo tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu.
bali katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mtu anapovua maisha ya kale, vazi la kale, anavalishwa vazi jipya, anatakiwa kuanza maisha mapya, na maisha hayo yawe na mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya mwili wala ya dunia tena, sio mapenzi ya wanadamu, bali mapenzi ya Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo maana ya kuyaacha, maana ya kuyafanya mapenzi ya Mungu ni kuvua mapenzi yetu, ni kuachana na mapenzi yetu wenyewe, tabia za kibinadamu, tabia za kidunia, na kuvikwa tabia za kiungu, na kuvikwa tabia ya kiungu. Anasema katika Petro hii, na kuvikwa tabia ya uungu, ili tuishi katika tabia ya uungu, tuwe watu wanaoendana na Mungu mwenyewe tangu sasa, tangu sasa. Kwa hiyo ukienda kwenye waraka wa pili wa Petro na sura ile ya kwanza, sura ya kwanza waraka wa Petro, ukienda mstari ule wa 4 anasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mkiokolewa, ili tuweze kuokolewa. Sasa anasema tuwe na tabia ya uungu, kwamba sasa kwa neema yake ametukirimia ahadi zilizo kubwa za thamani, ametupenda, na kwa sababu hiyo anatupa mambo makubwa mazuri. Na hivyo tuwe na tabia ya uungu, tusiwe na tabia ya ubinadamu tena, tusiwe na tabia ya kishetani tena. Kwa hiyo kuyafanya mapenzi ya Mungu Baba ni kuvua tabia ya shetani, ni kuacha tabia ya kishetani, ni kuziacha tabia za kishetani. Kuna viongozi wa kisiasa wana tabia ya kishetani. Kuna watumishi wanaitwa ni watumishi wa Mungu, lakini bado wana tabia nyingine za kishetani. Wana chuki, wana matengano, wanafanya vitu vya ajabu. Ni tabia ya kishetani bado. Kama bado ni mtumishi wa Mungu alafu una chuki, hiyo ni tabia ya kishetani. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu lazima tujue, tunatakiwa tuyafanye mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya kitaasisi, sio mapenzi ya kidhehebu. Kuna watumishi wameng'ang'ana na dhehebu, wanawazuia mpaka watu kwenda kwenye ibada nzuri ambazo Roho Mtakatifu anawaongoza. Huyo unafanya mapenzi ya kitaasisi, mapenzi ya kidunia. Kwa hiyo anasema ni kuacha na mapenzi ya kwetu wenyewe na kuruhusu yale ya Mungu peke yake. Anasema ametukirimia ahadi zilizo kubwa za thamani, kitu cha thamani, kwa sababu tumeachana na dunia, sasa tunapewa kitu kingine, tunapewa maisha mengine, tunaingia sasa kufanya kazi ya Bwana peke yake. Kwa hiyo tukiwa kwenye biashara zetu, kwenye kilimo, kwenye kila kitu chetu, tunamtumikia Bwana. Fanyeni kila mnalolifanya. Biblia inasema kwamba kila tulifanyalo tulifanye kwamba twafanya kwa Bwana, kwamba twafanya kwa Bwana. Ukitoa sadaka yako kuja kwangu kwa ajili ya injili ya Bwana Yesu, itoe kwa moyo, usianze kuuliza uliza, kunungunika. Itoe kwamba unahakikisha kwa imani na kwenda kuifanya kazi ya Bwana Yesu. Kila ulifanyalo fanya kwa moyo, kwa sababu unafanya mapenzi ya Mungu, si ya mtu. Basi fanya kwa moyo mweupe, fanya kwa kupenda. Bwana atukuzwe milele, haleluya. Kwa hiyo anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Tuna wakati mchache uliobaki. Kama una miaka 50, maanake una miaka 70 tena ya kuishi, au 60. Nategemeana na Mungu alivyokupangia. Lakini ninajua tunafika miaka 120, 110. Sasa miaka iliyobaki mbele yetu sio mingi. Kwa hiyo tujitahidi sana sana ili tuachane na mapenzi ya dunia, kwa sababu wakati uliopita Biblia inatuambia umetosha kwa kufanya mapenzi ya mwili, mapenzi ya dunia. Sasa ni wakati wa kufanya kazi ya Bwana. Hakikisha, ndio sababu nakushirikisha na kwambia namba za sadaka hizo. Haya, karibu tuombee, njoo shirikiana na sisi tuifanye kazi ya Bwana. Ndicho tulichobaki nacho, kazi kubwa ya thamani ya pekee muhimu kwenye dunia yote. Hakuna zaidi ya kutimiza mapenzi ya Mungu, wajibu wa kiroho wa kimbingu. Alituleta kwa kusudi, ametuweka kwa kusudi, na ana mapenzi mazuri na maisha yetu. Haleluya! Endelea kutafakari ujumbe wa neno la Mungu huu. Kwa hiyo anasema sasa tuachane na ya dunia.
Na tuyatende ya kwake wakati uliobaki wa kukaa hapa duniani. Mstari wa 3, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Mataifa, watu wasiookoka, watu wasiomjua Mungu, watu wasioitwa wana wa Mungu. Wakati uliopita umetosha. Sasa tusifanye kama wasiomjua Mungu, tusifanye mapenzi ya mataifa, tusifanye kazi za shetani tena, tusifanye kazi za mambo ya kimila, mila za ovyo. Tuachane. Kuna watu wanaenda kanisani, wakirudi nyumbani wanashiriki ibada za mila. Kwa hiyo ni Mkristo alafu bado unashiriki ibada za mila, bado unashiriki mambo ya kimila mila ambayo yanapingana na Biblia, yanapingana na Mungu. Unafanya mapenzi ya kishetani hayo. Unafanya kazi ya shetani. Usimsaidie shetani kazi yake. Ukisema uongo unamsaidia shetani kazi yake. Ukikaa na hasira juu ya mwenzako, wewe unayezuia watu kwenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli, au mahali ambako wanaenda kupata msaada wa Mungu, wewe unafanya kilicho cha shetani. Unamsaidia shetani kazi yake. Unamsaidia shetani hata kama wewe ni mtumishi, unaita mtumishi wa Mungu. Ukifanya hivyo unamsaidia shetani. Kwa hiyo jihadhari mtumishi, usifanye hivyo. Wewe unayeng'ang'ana watu wakae hapo hapo tu, hutaki wakapate maongezeko mengine mahali pengine, unamsaidia shetani. Wewe ambaye unafikiria kuvuruga wengine maisha yao, unafanya hiyo ni kazi ya shetani, ni mapenzi ya shetani, ndio mapenzi ya shetani. Mapenzi ya shetani ni kuharibu, ni kuvuruga, ni kutesa. Kwa hiyo jaribu sana, jitahidi, tujitahidi kumtendea Bwana kazi yake, tumpendeze Bwana. Tafuta kumpendeza Mungu kila wakati. Haleluya, jina la Yesu litukuzwe. Nilisema jana, mojawapo ya kujua mapenzi ya Mungu ni kazi ya Mungu. Kuifanya kazi ya Mungu ndiyo mapenzi ya Mungu. Haleluya, ndiyo mapenzi ya Mungu, ndiyo mapenzi ya Mungu. Niende mahali pengine tena, Ebrania 13:20. Waebrania 13 na mstari wa 20. Waebrania sura ya 13 na mstari wa 20. Ebrania 13 mstari wa 20 mpaka wa 21. Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Mstari wa 21, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amina. Akifanya ndani yetu limpendezalo. Ni maombi kwamba tufanywe wakamilifu. Mungu alimleta kutoka kwa wafu mchungaji mkuu Yesu Kristo. Ufufuko wake umetuletea uchungaji mkuu, umetuletea uzima, umetuletea utumishi mpya, huduma ambayo inatupasa kuhusika kwa nguvu zote kwa maisha yetu yote. Kufufuka kwa Yesu Kristo kumetufufulia utumishi, kumetufufulia nguvu, kumetufufulia uwezo wa kukaa ndani ya mapenzi ya Mungu. Tuyavunje vunje ya kwetu, tuyavunje vunje ya shetani, ya shetani yasisimame, bali ya Mungu peke yake yasimame, ili tuyaache ya kwetu yote. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu ndiko kwenye msingi wa Kristo, ndiko kwenye nguvu ya Kristo ambayo inatupasa sasa tuwe na nguvu ya kiungu, tabia ya kiungu, tuyaishi mapenzi ya Mungu, ya kwetu ya nyamaze, mwili unyamaze na usiruhusiwe, usifanye ya kwake, usifanye ya kwake. Na sababu anasema kule tulipokuwa kwenye Petro, si kwa kufuata mapenzi ya mwili, si kwa kufanya yaliyo ya dunia, sio kama mwili unavyotuongoza, bali Bwana anavyotuongoza. Amesema pale kwenye sura ile ya mstari wa 3, waraka wa kwanza wa Petro 4:3, maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kuyatenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali na ibada za masanamu, kuenenda katika ufisadi na tamaa, Ulevi, karamu za ulafi, mambo yote hayo ni ya mwili. Sasa nasema hatutakiwi kuyafanya, bali kuyatenda yaliyo mapenzi ya Bwana. Yesu alifufuka na ufufuko wake anasema unatupatia nguvu ya kuyavunja vunja mapenzi ya mwili na ya shetani na kusimama na mapenzi ya Mungu peke yake. Ndio sababu hapa tunatakiwa, anasema awafanye ninyi kuwa wakamilifu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu. Kwa hiyo damu ya Yesu na ufufuko wake unatufanya kuwa wakamilifu kwa ajili ya ukamilifu wa Mungu Baba, ili kuifanya kazi kamilifu, kuyatenda mapenzi makamilifu. Kwa hiyo kwa kufufuka kwa Yesu, kwa mateso aliyopata msalabani na kwa kufufuka kwake, inatupatia sisi kwa wakamilifu wa kuyatenda makamilifu ya kimbingu yanayomtukuza Baba wa mbinguni. Anasema kila tendo jema mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Akifanya lipendezalo, alitufanyia mema, ametuumba kwa wema, ametuwekea kilicho chema ili tutende mapenzi yake yaliyo mema, tufanye vitu vyema, sio viovu. Kwa hiyo vingine vyote tunaamuru vinyamaze, tunavikataa, tunasema mimi, mwili wangu, macho yangu, mikono yangu, miguu yangu, akili zangu, fikra zangu, fedha zangu, mali zangu, kila kitu changu kimtumikie Bwana, na si dunia na wala si anasa, bali Bwana. Utukufu una yeye milele na milele, amina. Utukufu una yeye, kwa sababu ni wa utukufu. Tunatakiwa kuyafanya mambo yaliyo katika utukufu wa Mungu, yatakayoleta utukufu wa Bwana, sio utukufu wa shetani wala wa mwanadamu, bali utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo amefanya kila linalopendeza ndani yetu, na ili sisi tufanye linalopendeza mbele zake. Hakuna baya alilotufanyia, hakuna lililo ovu alilotufanyia, bali ametufanyia kila lililo jema, ametuwekea kila lililo jema ndani yetu, ili tuwe na tabia ya uungu ndani yetu, tuwe na mbegu njema ndani yetu, tuwe na roho mwema ndani yetu. Anasema hapa kwenye mstari huu wa 21 katika Waebrania 13, anasema naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Akifanya ndani yetu lipendezalo, amefanya ndani yetu linalopendeza, sio lililo baya. Hajafanya mapenzi mabaya kwetu yoyote wakati wowote, ila sisi ndio tumefanya mabaya na kufungulia milango ya mabaya. Basi Mungu ni mwema, anataka tuwe wema, tuyafanye yaliyo mema. Endelea kuishi katika mapenzi ya Mungu. Maana ya kuyafanya mapenzi ya Mungu ni kuyaacha mapenzi yetu yote ya mwili, mapenzi yetu yote, na kuyafanya mapenzi ya Baba peke yake, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Nimalizie na Yohana sura ile ya 12:26. Nisome andiko lingine alafu tuingie maombi sasa. Yohana 12:26, sikiliza Yesu anavyosema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate. Kwa hiyo kuyafanya mapenzi ya Mungu ni kumfuata Bwana Yesu, ni kuacha kufanya vingine na kufanya kazi yake. Amwambia Petro, acha kazi zote, sasa utakuwa mvuvi wa watu. Hamaanishi tusifanye kazi nyingine za kawaida, kwa sababu hizo ndio zinatupatia pesa, pesa ambayo inatusaidia kwenda kuhubiri injili huko na huko. Lakini ndani ya hayo tuwe tumevua kabisa mengine kwanza na kusema kwanza Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kwa hiyo anasema mtu akinitumikia na anifuate. Kwa ukiitwa mtumishi wa Bwana, ukiitwa Mkristo, maana yake ni mtenda ya Kristo, ni mtimiza mapenzi ya Kristo. Lazima uonekane unamfuata Kristo, unatembea kwenye njia ya Kristo Yesu. Yaani niseme Bwana Yesu, lazima tuonekane tunafanya ya Bwana Yesu, tunatimiza ya Bwana Yesu, tuna hatua zinazomfuata Bwana Yesu. Hatujasimama wala hatujalala, hatujarudi nyuma, bali tunamfuata Bwana wa mabwana Yesu Kristo. Mungu akubariki, akujalie nguvu na uwezo. Uyaache mapenzi yako yote, uyaweke kando, Alafu uyatafute yaliyo ya Mungu. Tafuta yaliyo ya Mungu, acha ya kwako. Amen. Inua mkono wako namna hii, sema: E Mungu Baba, ninakushukuru kwa pendo lako. Asante kwa kunifilia msalabani. Asante kwa kuniponya. Asante kwa kunihurumia. Asante kwa kunipenda upeo hata ukafa kwa ajili yangu, ili nipate uzima, ili nipate kuyafanya mapenzi yako, niyavue mapenzi yangu. Sema asante Bwana Yesu kwa huruma zako na fadhili zako ambazo umenijalia na mimi, na kuomba niwezeshe tena, nivute kwako. Sema tena, nivute kwako Bwana, nivute kwako Yesu, nikae nyumbani kwako siku zote, niyatende mapenzi yako siku zote, nijue njia yako siku zote. Shetani asiniweze, Roho Mtakatifu niwezeshe na kuhitaji ee Bwana, nivike na uweza wako, nisaidie ee Bwana, niondolee mapenzi ya mwili, niondolee tamaa mbaya, niondolee akili za kufanya mambo ya dunia. Ninaomba akili ya rohoni, ninaomba akili ya ndani ya rohoni iwe hai siku zote, nikujue, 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 nikutumikie, nikutumikie kila saa, kila siku, kila wakati, kwa jina lako Yesu. Asante Mwokozi, asante Yesu. Baba, nakushukuru. Nami naendelea kuombea mtu huyu, naendelea kuwaombea watu wako, vijana, wazee, wote ambao wanatamani kukutumikia, wote ambao wanatamani kuachana na dhambi na uovu na ubaya, wote Bwana, naomba uweza wako uwavute, uweza wako uwavute, uweza wako uwavute, uweza wako uwavute, uwasaidie katika jina la Yesu Kristo. Na hata wale ambao wako katika vizuizi mbalimbali, naangusha vizuizi, naangusha vipingamizi, na vipiga kwa jina la Yesu, na vipiga kwa jina la Yesu. Viachie akili, viachie miguu, viachie utayari, viachie nafsi, viachie nafsi, viachie maamuzi. Maamuzi yako yaachiliwe. Uwe na maamuzi sahihi katika Bwana, uwe na maamuzi ya kumtumikia, uwe na maamuzi ya kuifanya kazi ya Bwana, uwe na maamuzi katika jina la Yesu. Nguvu zinazoleta upingamizi nazikemea, nazikemea, nazikemea kwa jina la Yesu. Ondoka ye nguvu, ondoka, haribika kuanzia sasa, toka, achia huyo mtu, achia haraka huyo kijana, achia huyo mzee, achia huyo mama, achia huyo baba, achia huyo mtoto, achia amtumikie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikujaze, ikujaze, ikujaze. Asante Baba, naomba nguvu yako itujaze wakati wote, ili tuone njia yako na kazi yako tuifanye bila manunguniko, bila uvivu, bila kusitasita. Roho Mtakatifu tuwezeshe, wezesha mtu huyu, wezesha watu wako hawa, wajalie nguvu na uwezo kila wakati na kila saa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasikia kumwongoza mtu mmoja sala ya toba. Wewe ambaye unasikia niongozwe sala ya toba, ninaokoka sasa. Yesu, nikayafanya mapenzi yako tu, mapenzi ya mwili navua, naacha mapenzi ya mwili kabisa, naacha kabisa vitu vya kimwili mwili. Sasa nahitaji kufanya Roho Mtakatifu peke yake. Bwana Yesu, inua mkono wako, sema na pamoja na mimi sala hii, sema pamoja na mimi sala hii, sema: Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema yako. Asante Yesu kwa kunifilia msalabani. Ninaomba unisamehe dhambi zote, unifutie dhambi zote. Ninamkataa shetani, nakataa na mambo yake yote. Kuanzia leo, kuanzia sasa, ninakuhitaji Bwana, nikayafanya mapenzi yako tu, siyo ya shetani wala ya dunia wala ya mwili, bali ya kwako mwenyewe Yesu. Roho Mtakatifu, naomba nichaze. Bwana Yesu, naiomba damu yako ikafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu niguse tena, Yesu nisaidie sasa kwa uweza wako mkuu. Amen. Bwana akuvike uweza, Bwana akujaze baraka kwa jina lake Yesu Kristo. Mfuate Bwana sasa, inuka na vikwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Usikae chini tena, usilale usingizi wa kiroho tena, usitende dhambi tena, usitende uovu tena. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, hayo mabaya maovu yasikurudie tena, yaondoke kwako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikujaze. Mfuate Bwana Yesu. Damu Yesu ikutakase, damu Yesu ikuponye, damu ya Yesu ikupe nguvu. Roho Mtakatifu akujaze uwezo, umtumikie kwa uaminifu siku zote. Kwa jina la Yesu, Bwana akushangilize.
Sasa na hata milele. Asante Bwana Yesu. Uponyaji kwa wale wagonjwa unaomba upite sasa mahospitalini, majumbani, barabarani, maofisini. Naomba uponyaji, uponyaji yule anayeonewa na ambaye anakutana misukosuko ofisini, kazini, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye familia, katika jina la Yesu naomba nguvu yako, naomba mkono wako kahusike, aponywe, afunguliwe, aokolewe, atetewe, aokolewe na mikono ya watesi kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukujilie, ukuvushe, ukuwezeshe kushinda hiyo vita. Bwana Yesu apigane mwenyewe. Maadui zetu wakawe ni maadui za Bwana, maadui zetu wakawe ni maadui za Bwana. Bwana apigane mwenyewe, nasi tunashinda na zaidi ya kushinda. Amen, amen. Barikiwa sana katika jina la Yesu. Nikukumbushe jambo muhimu, kusubscribe kwenye YouTube channel yangu hiyo inayoitwa Elimlinzi Mbise. Hapo hapo kwenye simu yako, kwenye kioo hapo ukiangalia kuna mahali wamekuandikia, bonyeza hapo. Oh, basi itakuwa ni kwa utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kushare na kulike, kumbuka kucomment kwa utukufu wa Mungu Baba. Karibisha na wengine. Karibu tuombee. Tumekaribia kusafiri kuelekea vijijini tena kwa ajili ya kuhubiri injili ya Bwana Yesu. Naomba tuombee, naomba shiriki kwa sadaka, shiriki tu, hata kama ni unaona ni ndogo, hiyo hiyo ndogo Mungu anapendezwa nayo. Mungu anapendezwa. Cha msingi itoe kwa moyo wa kupenda. Karibu shirikiana nasi. Unahitaji kutoa sadaka yote, karibu toa. Tunahitaji vitu vingi kwa ajili ya kazi ya Bwana Yesu hiyo. Unaweza ukatumia namba hii au ukachukua namba hii ukaitumia, ambayo namba ya Airtel ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Namba nyingine ni ya Vodacom 0762 282 439. Nairudia tena namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Bwana akubariki, Bwana akujaze neema. Karibu, karibu tena.